Kwa siku ya leo tuko na historia ya Young African Da Young Wana Jangwani, na ingawa kwa uhalisia ni kwamba historia inasema kwamba Yanga ilianzishwa mwaka 1935 na huku kwa upande wa watani wao Simba wao ilikuwa ni kwa mwaka 1936, lakini ukizama ndani utagundua ya kwamba huo ndio ulikuwa mwanzo wa utani na upinzani wa jadi baina ya miamba hiyo ya soka nchini. Ila kulikuwa kuna timu inaitwa New Youngs ambayo mwaka 1938 ilisambaratika na baadhi ya wachezaji wake wakaenda kuunda timu iliyokuwa Sunderland ambayo hivi sasa inajulikana kama Simba. Kabla ya kutokea vurugu zilizoisambaratisha New Youngs, vijana wa Dar es Salaam walikuwa na desturi ya kukutana viwanja vya Jangwani kufanya mazoezi, na baada ya muda wakaamua kuunda timu yao walioipachika jina ya Jangwani Boys ambayo kwa hivi sasa tunaijua kama Da Young African wana Yanga. Na bila shaka ndani ya kipindi ya nafasi ambayo kilikuwa ni kipindi kifupi tu ambacho hiyo timu iliweza kuteka hisia za wengi waliojitokeza kujiandikisha katika wanachama wa klabu hiyo. Miongoni mwao waliovutiwa na wanachama wa klabu hiyo ni Tabu Mangara. Yani katika watu ambao pia tayari wapo katika historia ya klabu ya Yanga ni Tabu Mangara, sasa hivi ni marehemu, lakini pia bado inaishi historia yake. Na ilipofika mwaka 1926 walifanya mkutano wa kwanza katika eneo ambalo hivi sasa kuna shule sekondari ya Tambaza. Miongoni mwa yaliyojadiliwa kwenye mkutano huo ni kuiboresha timu hiyo ambayo wachezaji wengi walikuwa wafanyakazi wa bandarini na mashabiki wake walikuwa wabeba mizigo bandarini. Baada ya mkutano huo timu ilibadilishwa jina na kuwa Navigation. Kwa hiyo kutoka kwenye New Youngs na Jangwani Boys, manake ikabidi ibadilishwe jina na kwenda kwenye jina la Navigation. Bila shaka kiuhalisia, ikiwa inatamba kwa jina la Navigation, wanachama wa timu hiyo walikuwa wanatembea kifua mbele na kuwatambia wapinzani wao kwamba katika kipindi hicho wao ndio zaidi, kwa sababu Italia ilikuwa inatamba kwenye ulimwengu wa soka. Wanachama wa timu hiyo nao waliamua kuibadilisha jina timu yao na kuita Italiana. Bila shaka Taliana FC ilipata mafanikio ya haraka na haikushangaza ilipopanda ligi daraja la pili kanda ya Dar es Salaam, na kwa hatimaye kwa kawaida mwaka mbaya sana kwa New Youngs ambayo ilikuwa ni klabu ya Yanga ilikuwa ni mwaka 1938 wakati baadhi ya wachezaji walipojitoa na kwenda kuanzisha Sunderland. Hapo kidogo ilikuwa ni mwaka ambao uliweza kuwashangaza, lakini pia uliwaumiza sana New Youngs ambao ilikuwa sasa hivi ni Da Young African. Kwa sababu hiyo waliobaki wakaamua kubadili jina na kuwa Young African, jina ambalo mashabiki wengi walishinda kulitamka vizuri. Yani kiuhalisia ni kwamba kwa miaka ya nyuma kuweza kulitamka jina la Young Africans kidogo lilikuwa kama na utata fulani hivyo, kidogo ikawa ni changamoto kwa baadhi ya mashabiki kuweza kulitamka vizuri, lakini wakaamua na wakaona kabisa kwamba ni heri wakaliita jina hilo na wakajikuta kabisa wanaliita jina la Yanga na sio Young African. Na miaka kama ya 80 ambapo baadaye leo hii ni timu ya kihistoria Tanzania ikiwa inaongoza kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania zaidi ya mara 25. Pongezi nyingi ziwaendee wachezaji wote waliopata kuichezea nafasi hiyo kwenye klabu ya Jangwani Boys, Navigation, Italiana na New Youngs. Kwa hiyo kwa historia ambayo kama ulikuwa hujaijua ya timu hii ya klabu ya Yanga kwa majina yake, kwanza ilikuwa inaitwa New Youngs, Jangwani Boys, lakini pia Navigation, lakini pia usisahau pia na Italiana au Taliana FC. Na mwisho wa siku akajikuta kabisa kwamba wanaita klabu ya Yanga ambapo kwa hivi leo inajulikana kama hivyo, ingawa katika cheti chake cha usajili inafahamika kama Da Young African. Kwa hiyo tunaijua kwamba ni klabu ya Yanga, lakini pia katika cheti inajulikana kama Young African. Na mafanikio ya Yanga ndani ya miaka 80 hayakuja hivi hivi bila kuwapongeza viongozi ambao pia waliweza kuhangaika na timu hiyo, ambapo mpaka leo hii imeweza kusimama kidete sana. Bila shaka yani kwa viongozi wa enzi hizo hadi leo hii wanastahili pongezi kwa kuiwezesha kuitwaa mara nyingi ubingwa wa nchi. Lakini yote kwa yote ni kwamba shukran Nyingine ziweze kuwaendea wale wanachama ambao pia waliweza kuipambania kabisa klabu ya Yanga kwa hamasa zao, kwa sababu sidhani kama Yanga ingeweza kufika hapo ilipo. Hiyo ndio ilikuwa ni sehemu pia kubwa kabisa ya kuweza kuwawezesha kuwapa hamasa na kuweza kuhakikisha kabisa kwamba wao wanakuwa ni wapinzani wakubwa wa Sunderland FC ambao kwa siku ya leo inaitwa klabu ya Simba Sport Club. Je, nani angeijua klabu ya Simba kama si Yanga? Hivyo inajivunia ubora ilionao Yanga. Imetoa viongozi mbalimbali wa soka na serikali, mmojawapo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete ambaye mwaka 1976 alipokuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili wa klabu hiyo kwa kuiwezesha usajili wa Shaban Katwila, ambapo kwa asilimia kubwa pia naye Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa pia ni sehemu ya mwenyekiti wa kamati ya usajili kwa klabu ya Yanga. Na pia Yanga imetoa rais wa CECAFA Leodegar Tenga, rais wa TFF Jamal Malinzi, nahodha wa Taifa Stars na Zanzibar Heroes Hadir Harub Cannavaro na kocha wa timu ya Taifa Stars ambaye ni Charles Boniface Mkwasa na wengineo. Hivyo yote klabu ya Yanga imeweza kuchukua nafasi pekee kabisa ya kuiwakilisha vyema taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo kwa wale wana Jangwani Boys Navigation Italiana Taliana FC, tukutane siku nyingine. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi usahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment. Noma sana.